Mbinguni, akaumba wadudu. Mungu wetu wa mbinguni, hakuna wa kufanana na Mungu wetu wa mbinguni, atukuzwe Mungu wetu milele. Ametupa akili tupambanue, lipi jema na baya tunatambua, tumshukuru, atukuzwe Mungu wetu wa mbinguni, asifiwe Mungu wetu wa mbinguni, ameumba wanyama, Mungu wetu wa mbinguni, akaumba wadudu, Mungu wetu wa mbinguni.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya siku ya leo, Alhamisi ya juma la tatu la mwaka. Ni kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco. Tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 4 aya ya 21 hadi ya 25. Yesu aliwaambia wafuasi wake, "Mwaonaje? Taa huja ili kuwekwa chini ya pishi au mvunguni, si kuwekwa juu ya kiango? Kwa maana hakuna neno lililositirika ila makusudi lije likadhihirika, wala hakuna neno lililofichwa ila makusudi lije likatokea wazi. Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie." Akawaambia, "Angalieni msikialo. Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, tena mtazidishiwa. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa." Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili tuliyosikia hivi punde, Bwana wetu Yesu Kristu anatupa wajibu wa kutekeleza, yaani kuweka taa juu ya kiango, kuumulika ulimwengu wenye giza. Anatumia neno taa, yaani mwanga, akimaanisha neno la Mungu, kama mzaburi anavyotufundisha, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Zaburi ya 119 aya ya 105. Pia neno mwanga linamwakilisha Kristu mwenyewe kama anavyojitambulisha kwetu. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 12. Hayo ni maneno yake Kristo tunayoambiwa kusudi tupate kufuata mwenendo wake na desturi zake, tukitaka kweli kuweka taa juu ya kiango. Basi bidii yetu kubwa sharti iwe kujifunza maisha ya Yesu Kristo aliye nuru ya kweli. Kwa kawaida taa ikiwekwa mvunguni, giza hutawala. Vivyo hivyo taa ikiwekwa chini, neno la Mungu lisipodhihirika, giza hutawala. Giza linalomaanishwa hapa ni dhambi na mizizi yake. Wapendwa taifa la Mungu, ulimwengu wa leo unahitaji kuangazwa ili kuondoa giza la dhambi, hasa katika ngazi ya familia ambayo ni shule ya malezi msingi kwa mwanadamu. Kunaweza kuwapo magomvi, kutoaminiana, kuhisiana vibaya na kusemana ovyo mitaani. Kuzembea katika kutimiza wajibu zetu, hasa kwa wazazi katika jukumu la malezi kwa kisingizio cha kazi nyingi. Tabia za waume kuwatesa wake zao na baadhi ya wake kuwatesa waume zao. Je, sio kuweka taa chini ya kiango huko? Katika jamii tunamoishi kuna giza la dhambi. Giza hilo ni matendo ya uuaji wa vikongwe, uuaji wa mimba, wizi wa aina mbalimbali, kwa mfano vitendo vya rushwa, kuhujumu uchumi na ufisadi.
Pia kuna dhambi ya uharibifu wa mazingira yetu, yaani nyumba ya wote, kama tunavyofundishwa katika waraka wa kitume Laudato Si wa Baba Mtakatifu Francisco. Je, mambo kama hayo sio kuweka taa mvunguni? Wapendwa taifa la Mungu, tunaalikwa kuachana na vitendo vya giza, vitendo vya dhambi. Zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni sasa kama watoto wa nuru. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 8. Vivyo hivyo sisi tulio wafuasi wa Kristo kwa njia ya ubatizo tunaagizwa kutangaza neno la Mungu, tuchangie kuleta mwanga wa hali njema katika familia na jamii ya mwanadamu, ili kuweka taa juu ya kiango, yaani kulidhihirisha neno la Mungu kwa kulitangaza na kuliishi. Angalieni msikialo, yaani tutilie maanani yale tunayosikiliza, yatusaidie kuzaa matunda mema. Angalieni kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, kwamba kadiri tunavyofanya jitihada kusikiliza neno la Mungu na kuliishi, kadiri hiyo hiyo tunapata msaada wa neema ya Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, tumuombe Mungu atujalie bidii ya kusikiliza na kulitenda neno la Mungu. Vivyo hivyo kwa njia hiyo tutaweka taa juu ya kiango, ili watu wayaone matendo yetu mema na wamtukuze Mungu wa mbinguni. Tafakari hii imetolewa kwenu na mimi Frate Daudi Makungu wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga, mwaka wa 3 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.
Maneno ya Zaburi.